Tukiendelea kukupasha taarifa tulizokuandalia ni kwamba uchunguzi wa miili ya watu wawili kati ya 36 uliofanywa katika makafani ya hospitali ya Malindi umebaini kwamba mmoja aliuawa kwa kunyongwa huku wa pili akiaga dunia baada ya kugongwa nyuma kwa kichwa na kifaa butu. Hata hivyo, imebainika kwamba watu 15 walifariki kutokana na ukosefu wa chakula na maji huku mmoja akifariki baada ya kuugua kifua kikuu. Mwanapatholojia mkuu Dr. Johansen Oduor amesema kwamba kati ya miili 10 ya watoto iliyofanyiwa uchunguzi imebainika kwamba mmoja ilikuwa ya kijusi na nyingine ya mtoto aliyekuwa na umri wa chini ya mwaka mmoja. Haya yanajiri huku watu wawili zaidi wakiokolewa kutoka kwenye msitu wa Shakahola.
Mbona wanatoroka wote?
As per the cause of death, I've of course told you about that one who had tuberculosis, but 18 of them, because of the level of decomposition, we are unable to state the cause of death because they were severely decomposed. However, we could see for starvation, features of starvation in 14 of the victims. Then, while one of them we found had a head injury. The other one, there also another one who also had some blunt trauma in the legs, though she also died of features which looked like of starvation. And one of them had features of strangulation.